Mambo ni Arusha, tuko Mbauda kwa Maua ambapo hapa kuna mshindi wetu ameshinda TVS King Deluxe na mshikaji wangu anaitwa ERICK ASENGA. Unajishughulisha na nini hapa?
Mimi najishughulisha na mambo ya ufundi magari, kutengeneza vifaa vya magari.
Unaweza ukatusimulia ilikuwaje kwaje mpaka umeifahamu SportPesa na ukaanza kucheza?
Ndio nimeanza kujulia kupitia magazeti ya Mwanaspoti. Nilifuata mwelekezo namna ya kujiunga, ndio nikawa nacheza cheza, mara ya kwanza nikashinda, ya pili ndio hivyo nikawa nilishinda, nikawa nashinda, saa nyingine sishindi. Nikawa sikati tamaa mpaka sasa hivi nimefanikiwa kushinda bajaji. Nilikuwa naonaona lakini nilikuwa siamini sana ka.
Aha, yani unaona lakini bado uamini mwanangu. Da!
Ndio.
Sasa tangu umeanza kucheza na SportPesa, umeona kuna utofauti gani ukilinganisha labda na michezo mingine ya kubashiri?
Utofauti ni mkubwa tu kwa sababu SportPesa ni watu wa ukweli na uhakika. Ukishinda hapo hapo hela yako unapewa.
Kila mtu aga anakuwa na ya kwake anayozungumza. Mwingine anasema mimi nitafanya hivi, mwingine hivi, mwingine hivi. Sijajua wewe target yako ni nini, Eric?
Mimi nafanya mambo ya business, biashara, kuniongezea kipato, itanisaidia sana kwa maisha yangu ya sasa na baadaye. Kuhusu mambo ya kodi ya nyumba nini.
Wewe kama mdau, kwanza unamfahamu jamaa?
Namfahamu kabisa.
Unafanya naye kazi hapa?
Tuko naye hapa kazini.
Alikupa taarifa za ushindi?
Alinipa taarifa za ushindi mwezi nyuma kabla.
Aha, ikawaje?
Nikawa namsikilizia maana sikuamini, leo nimeona. Ndio nimeona hii iko kweli.
Mwanzo ulikuwa uamini mwanangu?
Nilikuwa siamini.
Sasa mshikaji ndo ameshinda mwana, unajua siku zote lazima tunashauriana. Kitu hiki unamshauri atumie kwa ajili ya nini?
Na namshauri atumie ili azidi kuongeza kipato chake. Kwa sasa hivi hapo alipokuwepo na kazi anapofuata mbali itamsaidia kumrahisishia kazi zake. Hata kiamua kafuate turbo sehemu fulani, anatumia chombo chake.
Mimi naitwa Tea.
Tea, unamfahamu mshikaji?
Wewe namfahamu, ni mtu wangu wa karibu, pia ni jirani yangu.
Aha, kama jirani ulikuwa unafahamu kwamba jamaa ameshinda na SportPesa anapewa bajaji?
Wewe nilikuwa nafahamu maana aliniambia.
Baada ya hapo ukapokeaje taarifa kutoka kwake?
Nilifurahi sana, pia mimi nilitamani nianze kucheza.
Ulitamani uanze. Sasa leo ndio tunamkabidhi. Haijakupa hamasa uanze kucheza muda huu?
Imenipa hamasa.
Kabisa?
Imenipa hamasa pia nishaanza kucheza.
Okay, asante sana.
Mimi kweli nimecheza hii SportPesa sana. Mimi mwenyewe hata sijashinda, lakini huwa na shida kidogo. Sijaweza kumiliki chombo kama hiki, lakini niliweza kumuelekeza ya kwamba SportPesa ni mambo yote. Nikamuelekeza ya kwamba acheze na anaweza kushinda kidogo kidogo. Amekuja akajishindia chombo na nashukuru SportPesa kwa hilo.
Nao raha sana ni kujishindia bajaji ni kitu sijategemea kwenye maisha yangu.
Bana, kaa kabisa uhakikishe, tikisa tikisa uone kama kitu kiko fresh, au sio?
Siku mia washindi pia.